Bunduki hii iliyopatikana katika uwanja wa nyumba ya mwakilishi wa wodi ya Marafa Renson Kambi inadaiwa kutumika katika msururu wa visa vya uhalifu katika kaunti ya Kilifi. Inadaiwa kuwa mwanawe wa kike MCA huyo ndiye aliyeipata bunduki hiyo ikiwa imefichwa katika gunia lililodhaniwa kuwa na vifaa vya kutengeneza baiskeli.
She immediately informed her father, who in turn informed the OCPD Magarini, Mr. Kirokwe, and Mr. Kirokwe together with the DAPC Magarini, the officer in charge of the administration of police, Magarini, they went to the site and they found inside the bag there was this AK-47 rifle together with the 22 rounds of ammunition. That's a magazine with 22 rounds of ammunition.
Aidha, polisi hawajamhusisha MCA huyo na bunduki hiyo licha ya kupatikana kwake.
Yeah, we know the person that we are looking for.
Baadhi ya visa vya uhalifu vinavyohusishwa na bunduki hiyo ni mauaji ya mwanamke mmoja wiki jana na uwindaji haramu katika mbuga ya Tsavo.
We also believe that it could have committed other crimes, maybe within this county or even the larger coastal region.
Bunduki hiyo aina ya AK-47 pia ilipatikana pamoja na risasi 22, huku polisi wakisema kuwa bunduki hiyo itapelekwa katika maabara ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Kennedy Mureithi, QTV.